Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV tunajali na kuheshimu uwepo wako katika familia yetu, na ndio maana tunakusisitiza kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata taarifa zote punde tu zinapowekwa hewani. Na ukipenda video yetu basi kulike ni jambo lako la muhimu, lakini pia kutuachia ujumbe ama maoni ni kitu murwa kabisa. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni vizuri, kwa sababu ni vema kuwa wengi katika familia. Na Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, utapata updates zetu huko na interviews mpya huwa tunaweka huko, lakini pia Facebook page yetu ni jina hilo hilo la Hatua TV. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimejitokeza katika entertainment industry hasa ya Tanzania siku za hivi karibuni, hasa hizi siku mbili, ni kuhusiana na Kajala, mama yake Abigael Chams, Paula pamoja na Abigael Chams, huku mtu wa katikati akiwa ni Marioo. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia zaidi mitandao ya kijamii nchini Tanzania, hasa Instagram, utakuja kukutana na habari hizo na usijue chanzo ni nini, asili yake iko wapi, siri ni nini mpaka watu kufikia hatua ya kutoleana maneno katika mitandao, lakini pia kutosameheana na kupuuziana. Sasa unajua siri ni nini? Twende sambamba kwenye hii video. Moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ni kwamba kila mmoja amelelewa na kukulia katika mazingira tofauti, na huenda mazingira tunayokuwa ama mazingira tunayolelewa huwa yana mchango mkubwa sana kwa tabia tunazokuwa nazo ukubwani. Kuna watu ambao walilelewa katika mazingira ya upweke sana, hivyo kumkuta akiwa peke yake akijitenga muda mwingi akifanya mambo yake si jambo la ajabu na wala hutakiwi kumshangaa, kwa sababu ni kutokana na asili na sehemu ambako ametokea. Lakini pia kuna wengine ambao wamelelewa katika familia ambazo kila kitu unakipata, kila kitu unakiona na kila kitu unafanikiwa kukipata kwa wakati, tofauti kabisa na watu wengine. Vivyo hivyo kwenye malezi, wapo ambao wamekuwa exposed katika mitandao ya kijamii na wengine wako wazi kabisa katika maisha yao, kila kitu kinachoendelea katika maisha yao basi wale wafuasi wao hufahamu. Lakini wengine wamekuwa na usiri mkubwa sana katika ulimwengu wa maisha yao, na huku wakificha baadhi ya vitu vyao vya msingi na wakiruhusu jamii kujua vile tu ambavyo wao wanatamani jamii ifahamu. Vivyo hivyo ndicho kinachokuja kutofautisha katika malezi ya watoto. Abigael Chams pamoja na Paula wamejikuta katika wakati mgumu sana, mpaka saa hizi imefikia hatua kila mmoja amemunfollow mwenzie, hakuna anayemfuata mwenzie, wakati siku kadhaa, miaka kadhaa ya nyuma ni watu ambao walikuwa karibu sana na walikuwa na urafiki mkubwa sana. Sasa kwa nini imejitokeza hivyo? Kila mmoja amekuwa akihisi Marioo ndo anahitajika. Kwa mfano, kuna moja kati ya video ambayo inasambaa sana ya kipindi cha Behind the Gram ambacho kina ruka kupitia television maarufu kabisa saizi ya Zamaradi, ambayo ni kipindi kinachomhusu Paula pamoja na mama yake, ikionyesha maisha yao halisi. Walikuwa wanazungumzia kwamba mama yake Abigael Chams amekuwa akimsema katika saluni, akienda anamsema Paula vibaya kwamba si mtoto mzuri na anajipendekeza kwa mtoto wake. Ni voice ambazo yeye alizipata Paula na akamsikilizisha mamake. Ni kitu ambacho kilimuumiza na kilimkera yeye Paula, lakini pia na mama yake, kwamba inaonekana wao wanajipendekeza zaidi kwa Abigael Chams, lakini Abigael Chams hana muda na familia husika. Hilo namba moja. Namba mbili, Kajala alienda mbali zaidi kwamba yes, yule alikuwa ni rafiki yake na ni mtu wa karibu ambaye wanashirikiana naye vitu vingi, lakini inamuumiza zaidi anapoona anamsema vibaya mtoto wake ambaye ni mtoto mdogo kabisa kwenye masaluni na mambo mengine kadha wa kadha, jambo ambalo linamuumiza kama mzazi na linamfanya ajisikie vibaya sana. Lakini kubwa kuliko yote ni pale ambapo mama Abigael Chams akaja akazungumza wazi kabisa kwamba hapendi mazoea na mtoto wake na hataki kabisa. Anasema mtoto wake ambaye ni Abigael Chams anajitambua na anajielewa sana, na wakae wakijua kwamba Abigael Chams hajaguswa na mwanaume awaye yeyote mpaka saizi, bado ana usichana wake. Hivyo basi watu wengi wanajaribu kuona kwamba kuna namna ambavyo Abigail Chams basi anataka kuchukua nafasi ya Paula, na anasema hofu ya Kajala ni kwamba kuwa karibu na Marioo pamoja na Abigail Chams, alihisi basi mpenzi wa mtoto wake ambaye ni Marioo anaenda kuchukuliwa, na kawa na hofu kwamba sasa itakuwaje wakati mimi nahitaji Marioo awe na Paula na huku namuona tena Abigail Chams, na huku uhalisia ni kwamba hayo ni kwa mujibu wa maneno ya mama Abby Chams kwamba uhalisia Paula si mtu ambaye anapendwa sana na Marioo, isipokuwa amekaa kutokana na jina, kwa sababu Marioo muda mwingi anamsumbua Abby na amekuwa kauki DM, namna ambavyo anamtumia message DM, yeye mwenyewe mama yake anaziona, anasema angekuwa ni mtu ambaye Abigail Chams ni mtu wa kuropoka ama kuandika vitu, basi watu wasingemuelewa kabisa Marioo, lakini Marioo ndio mtu ambaye anamtext mara kwa mara. Sasa sema kama wanahisi labda Abigail Chams anaenda kumuibia mpenzi wake Marioo huyo Paula, hebu wajiulize Marioo ni mara ngapi zile message za umeamkaje, habari za mchana na usiku mwema zinazotumwa kwa Abby Chams. Ni watu ambao walikutana katika kufanya project, lakini Abigail Chams hana mahusiano na Marioo, na Marioo ndio mtu ambaye hakauki kwenye simu ya Abby Chams. Of course ni moja kati ya audio clip iliyosambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, na hii imetengeneza utofauti mkubwa sana kati ya mama Abby Chams pamoja na Kajala. Lakini nimependa swali la mtu aliyokuwa akiwahoji Kajala na Paula kwamba did anyone ever tried to check out kujua ni nini alisema hivyo na kwa nini ameamua kusema hivyo? Kila mmoja amekana kwamba they don't need na hawajaona umuhimu wa kumtafuta mama Abby, kwa sababu Kajala anasema baada ya kusikika hiyo sauti na kipindi kuruka alimtafuta Kajala, alisema alipiga simu lakini baadaye akakuta message kwamba naomba unipigie, na anasema yeye hakumtafuta kwa sababu hakuona chochote ambacho anaweza kuzungumza, na mpaka sasa haoni kitu ambacho anaweza kuzungumza naye, na akasisitiza kwamba mtoto wake bado ni msichana na ana usichana wake, mimi wa kwangu ni takataka. So kila mmoja apambane na hali yake, mimi yeye apambane na mtoto wake ambaye ni msafi msichana, na mimi aniache nipambane na takataka zangu, tutakutana katikati. Ni kauli ya Kajala ambayo imesambaa na imekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii, ambayo akisisitiza kabisa kwamba yeye kwa sababu watu wanamchukulia kwamba mtoto wake hana maana, ni takataka, basi wale ambao wana watoto ambao wako decent na wana heshima zao wabaki nao wao, wamwachie takataka yake. Moja kati ya kauli ambayo inaonyesha dhahiri kabisa ni ya maumivu, lakini pia ni ya uchungu vile vile. Sasa ni nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili? Wengi wanahusisha wivu wa mapenzi wa watoto unakuja kuathiri mpaka mahusiano ya watu wazima. Huku mama Abby anasema Marioo hana mahusiano na Abby, na huku pia wanasema kina Kajala wanasema Abby anatafuta namna ambayo Abigail anatafuta namna ambayo anaweza akajipenyeza kwa Marioo. Sasa sijui kipi ni kipi. Stay tuned na kuwa karibu na Hatua TV. Lakini wewe unavyoona kwa maoni yako, unahisi ni sahihi kwa watu wazima kurushiana maneno badala ya kuwakalisha chini watoto na kuwapatanisha ambao walikuwa marafiki kwa muda mrefu? Acha ujumbe wako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.